Mungu amesema hizi sadaka munao uwezo wa kuzitoa mara mbili. Na kuna watu kuja mayowe, mmekuwa utangaza nini? Mungu hajakataza kutangaza kutoa sadaka. Mungu hajakataza. Kwa hivyo watu wasiweke vigaro kutukana watu wakiwa hutoa zitu kwa dhahiri. Hajakataza. Wala atoa udhahiri haimaanishi hana ikhlas, na atoa kwa siri ndio mwenye ikhlas. Ikhlas iko ndani ya moyo. Aweza kuwa atoa udhahiri ana ikhlasi na atoa kwa siri hana ikhlas. Na Mungu amekubali yote, anena in tubdu sadaqati fa ni'mahi. Simaisoma hii aya? In tubdu sadaqati, abda ni kudhihirisha, yani mukizitangaza, mukizidhihirisha hizi sadaka zenu, fa ni'ma, ni bora, wa in, na mukizisita ni bora. Kwa hivyo munao uamuzi wa kuzitoa kwa siri, munao uamuzi wa kuzitoa kwa dhahiri. Sasa ustadhi, ikiwa zote mbili hufaa, ipi mbora zaidi? Hakuna ipi mbora zaidi, dhurufu ndio zitakwambia ipi ni bora zaidi. Ikiwa kutoa kwako kwa dhahiri hakutaharibu ikhlasi yako, bali kutaleta mwamko katika jamii wa kushajiisha wengine nao wafanye nini? Watoe, basi katoe kwa dhahiri. La, umeona kutoa kwa dhahiri haitakuwa na mchango wowote, bali tu itaharibu ikhlasi yako, nenda katoe kwa siri. Zitu kama hizi zinataka kubalance, sawa jamani? Si kweli kwamba ati tutoeni kwa siri, tutoeni kwa siri, kuwe hata hakuna hata kitu kimoja kitakachokufanywa kwa dhahiri.